Ya jioni.
Saa 12 kamili kwa saa za huko Afrika Mashariki imeshagonga hapa kwetu Bonn, tupo nyuma kwa saa moja, ni saa 11 jioni. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya jioni ya DW idhaa ya Kiswahili. Naitwa Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Urusi kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo wa mabomba ya gesi. Korea Kaskazini yafyatua makombora siku moja kabla ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris nchini Korea Kusini. Na watu 22 wauawa baada ya helikopta kuanguka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Moscow. Urusi inapanga kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu uharibifu uliofanywa katika mabomba mawili ya gesi ya chini ya bahari ya Nord Stream 1 na 2. Hayo yamesemwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova katika taarifa yake aliyoichapisha kwenye mtandao wa Telegram. Utawala wa Kremlin umekanusha tuhuma kwamba una dhamana kwa uvujaji wa gesi katika mabomba hayo. Msemaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Dmitry Peskov, amesema ni jambo la kutabirika na ni ujinga na ni upuzi kuwa na mawazo kama hayo. Peskov amesema ni muhimu kusubiri uchunguzi katika maeneo yanayovuja na kubaini kama uharibifu huo ulisababishwa na mlipuko ama la. Peskov pia amesema si kwa maslahi ya Urusi kwa gesi inayopitia kwenye mabomba hayo kusita, akisema mabomba yote ya Nord Stream 2 yamejazwa gesi. Seoul. Korea Kaskazini imefyetua makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea upande wa mashariki wa bahari yake siku moja kabla ya ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris huko nchini Korea Kusini. Mnadhimu mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema katika taarifa kwamba makombora ya Korea Kaskazini yamefyetuliwa, kombora la pili likifyetuliwa dakika 10 baada ya lile la kwanza leo adhuhuri kuelekea baharini nje ya pwani ya mashariki. Taarifa hiyo imesema Korea Kusini imeimarisha uangalizi na inaendelea kuwa chonjo kijeshi kwa ushirikiano wa karibu na Marekani. Marekani imekosoa ufyetuaji huo wa makombora ikisema inabaki kujitolea kwa dhati kwa mchakato wa kidiplomasia na imeitaka Korea Kaskazini irejee kwenye meza ya mazungumzo. Goma. Watu wapatao 22 wameuawa wakati helikopta mbili za jeshi la Uganda zilipoanguka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizo zimetolewa na msemaji wa jeshi la Kongo ambaye hakutaka kutajwa majina wakati alipozungumza na shirika la habari la Reuters hivi leo. Msemaji huyo pia amedokeza kuwa jeshi la Uganda bado mpaka sasa halijawafahamisha kuhusu mazingira ya kuanguka kwa helikopta hizo, lakini hakutoa maelezo zaidi. Uganda ilituma majeshi katika nchi jirani ya Kongo mnamo Disemba mwaka uliopita kusaidia kupambana na kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF. Msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amethibitisha helikopta moja ilianguka na kusema kulitokea vifo, lakini hakuwa na maelezo zaidi kwa sasa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. St Petersburg, Florida. Kimbunga Ian kinakaribia kupiga eneo la kusini magharibi la jimbo la Florida nchini Marekani kikiwa na upepo wenye kasi ya kilomita 250 kwa saa. Upepo mkali na mvua imeshuhudiwa jimboni humo huku maeneo yenye idadi kubwa ya wakazi ya Naples hadi Sarasota yakikabiliwa na kitisho kikubwa cha uharibifu kutokana na kimbunga hicho. Gavana wa jimbo la Florida Ron DeSantis amewatahadharisha wakazi wa maeneo hayo yaliyo hatarini waondoke kukimbilia maeneo salama.
This is a very powerful major hurricane that's going to have major impacts both on impact in Southwest Florida, but then as it continues to work through the state, it's going to have major, major impacts.
Hiki ni kimbunga kikubwa chenye nguvu kitakachokuwa na athari kubwa kitakapopiga eneo la kusini mashariki mwa Florida. Pia kitakapokuwa kikisonga mbele katika jimbo hili kitaendelea kuwa na athari kubwa.
Kusababisha uharibifu mkubwa nchini Cuba na kuiacha nchi hiyo ya kisiwa gizani bila umeme. Maafisa wa Cuba wamesema wameanza polepole kurejesha huduma za umeme katika baadhi ya maeneo leo Jumatano. Arbil.
Serikali ya eneo la Kurdistan nchini Iraq imesema watu 7 wameuawa na wengine 28 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya mpakani yaliyofanywa na Iran kwenye kambi za jeshi za wanamgambo katika eneo hilo zinazomilikiwa na chama cha demokrasia cha Wakurdi wa Iran, Kurdish Democratic Party of Iran, KDPI. Wizara ya afya katika mji mkuu wa Kurdistan, Erbil, imesema watu 4 wameuawa na wengine 14 kujeruhiwa katika eneo la Koisinjak, huku watatu wakiuawa na wengine 14 kujeruhiwa huko Sherawa. Afisa wa cheo cha juu wa Kurdistan ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa raia mmoja ameuliwa na wengine wamejeruhiwa. Chama hicho kimesema katika taarifa kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yamezishambulia kambi na makao yake makuu kwa makombora na ndege zinazoendeshwa bila rubani huko Kosinjak, mashariki mwa mji wa Erbil. Serikali ya shirikisho ya Iraq imesema itamuita balozi wa Iran mjini Baghdad kulalamika kuhusu mashambulizi hayo. Berlin. Waendesha mashtaka wa Berlin leo wamefanya msako katika ofisi za makao makuu ya chama cha Mbadala kwa Ujerumani AfD. Chama hicho kimesema afisi ya mwendesha mashtaka ya umma imekuwa ikifanya upekuzi katika ofisi za shirikisho za chama hicho bila kuwasilisha ombi kuhusu masuala yanayotakiwa kufafanuliwa. Kwa mujibu wa msemaji wa chama hicho, suala kubwa ni uchunguzi wa mwenyekiti wa zamani wa chama Jörg Meuthen, ambapo panahitajika ufafanuzi wa vipengee muhimu juu ya ripoti za uwajibikaji kuanzia mwaka 2016 hadi 2018 na ufadhili wa kampeni za mwaka 2017. Viongozi wenza wa chama Alice Weidel na Timo Chrupalla wamekosoa uvamizi huo, huku Weidel akisema ni hatua isiyo ya kawaida na iliyovuka mpaka inayonuiwa kukitisha chama cha AfD. Na hatimaye Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anajiandaa kuwakaribisha viongozi wa nchi za visiwa vya Pasifiki kwa mkutano wa kilele, huku Marekani ikipania kuukabili ushawishi wa kijeshi na kiuchumi wa China katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anapanga kuanzisha mkutano huo kwa chakula cha mchana na viongozi wa visiwa hivyo mjini Washington pamoja na maafisa wa vyeo vya juu kutokea eneo hilo. Mjumbe maalumu wa Marekani anayehusika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi John Kerry atafanya mazungumzo na viongozi hao hivi leo. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu.